Mtazamaji wa 5 Gear, kama unaofahamu ndio time poa kabisa ya kucheki na Icon. Leo icon wetu wa leo ni legendari wa mziki wa dansi. Ni nani? Ni Ali Choki. Karibu kwenye 5 Gear.
Asante sana.
Hey.
Eh.
Ali Choki, hem tupe kwanza zamani magari yenu ilikuwaje kwaje?
Mm.
I heard kwamba ilikuwa ukitoka bendi moja kwenda bendi nyingine unapigwa noa, unapigwa nini?
Mm. Mm. Eh.
Yaani ilikuwaje kwaje?
Zamani kipindi sio muda mrefu sana, bali kwa sababu wanamuziki wengi walikuwa wanaamka amka na mambo ya magari. Hata sisi wenyewe nafikiri tulikuwa tunaamka wakati ule na mambo ya magari. Kwa hiyo ikawa labda ukienda sehemu unasaini mkataba, mkataba wako unausaini, unaambia bana, mimi pamoja na usafiri mnipatie, kwa sababu ile inakupa wewe urahisi wa kuweza kufika kazini, inakupa urahisi vile vile wa kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza lakini mimi nilijinunulia mwenyewe gari miaka ya 2001. 2001 nilinunua mwenyewe, na nafikiri na kampuni ambayo nilikuwa nayo Asset waliniongezea pesa kidogo, nikaagiza gari. Wakati huo gari unaagiza Dubai. Kwa hiyo nikaagiza gari pale, ikaja ikashuka hapa. Kwa kweli nilikuwa najisikia furaha sana wakati huo, ndio mara ya kwanza ninakuwa na gari yangu, namiliki gari yangu.
Ambayo ilikuwa ni gari ya aina gani? Ilikuwa inaitwaje?
Wakati huo ilikuwa inaitwa ilikuwa Chesa. Chesa, Mark II Chesa ile.
Chesa mayai.
Umeona? Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa najisikia furaha kwa kweli kwa mara ya kwanza. Mara ya pili nilitoka nikarudi tena, nilianzisha Extra Bongo afu nikarudi tena. Nilivyorudi tena nikasaini mkataba tena mpya, nikapigwa gari lingine.
Ukapigwa gari lingine.
Wakati ule ilikuwa inaitwa, wakati ule ilikuwa inaitwa Vitara hizi, Suzuki Vitara.
Ah!
Nilivyoondoka, bahati mbaya nilivyoondoka mkataba ulikuwa haujaisha na makubaliano yalikuwa hayakuwa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba ilibidi niwaachie kwanza gari lao.
Da, inauma sana.
Kwa hiyo kipindi hiko Yumi sema tu ndio sheria za vitu unajua vinavyokwenda. Kwa hiyo nilivyoachia gari lao basi nikaenda nikapata gari lingine kule nyumbani nilikoelekea. Wakanipiga na baluni. Wakati ule nilikuwa bendi moja inaitwa Mchinga G8. Walinipiga na baluni nikawa natembea tembea nayo. Kwa hiyo ikawa vizuri. Lakini sikukaa sana pale Mchinga G8 kwa sababu haikuwa, yani makubaliano nayo hayakwenda vizuri. Ile walinipa kama ya kutembelea tu. Nilivyorudi tena Twanga kwa mara ya ile ya Mchinga nikaiacha.
Kwa ile ya Mchinga ukaiacha Mchinga.
Nilivyorudi huko ndio sasa ndio wakaja wakanipa mkataba wangu mzuri mwingine na wakanipiga na gari ambayo ilikuwa kidogo at least ilikuwa ni nzuri zaidi ya ile. Ilikuwa ni Pajero. Pajero hizi zilikuwa short chassis hizi kipindi kile. Yeah.
Ah, huo utaratibu wa kupewa magari kila ukihama bendi mpaka sasa hivi bado upo?
Sasa hivi kugumu kidogo. Sasa hivi wanamuziki wa sasa hivi kidogo wanaweza kupiga mark time si tofauti na kipindi cha nyuma, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa watu kulingana na kazi yako au labda kulingana na jinsi gani. Unajua mtu anachambua vile vile kwamba huyu bwana nikimpa gari inamaanisha kwamba ana wateja wangapi na kwa mwaka akikaa gari itakuwa imerudi ile pesa yake. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni biashara.
Kwa kumbe unapewa gari kwa level yako.
Unapewa gari ina maana kwamba kwa level yako na vile vile kwa uwezo wako wa kuwashawishi wale wapenzi. Ina maana kwamba unapokuwa labda mwaka mmoja, wahakikishe ule mwaka mmoja pesa ya gari imerudi, wahakikishe ule mwaka mmoja na pesa ya waliokuchukulia nayo vile vile kumaliza mahitaji yako mengine inarudi. Kwa hiyo ile ni biashara ambayo mnabadilishana tu.
Vile viatu ilikuwaje yani kwanza? Yaani ilikuwa kwamba wewe ndio ulikuwa una kile kiatu Tanzania nzima vilivyotengenezwa huko vilivyotoka au ilikuwaje? Hebu tupe historia kidogo.
Ya vile viatu kusema kweli ilitokea tu kwa sababu nilifanya video moja wakati ule inaitwa Finali Uzeeni. Nilivivaa viatu vile ambavyo nyuma vilikuwa viko wazi na mbele vimefunika kama sandals fulani, lakini kuja kustuka kwamba watu wakatokea kuvipenda walivyoviona pale kwenye ile video.
Kama sendo. Kwa ukienda dukani wanashindwa kusema vinaitwaje.
Unaona? Kwa hiyo wakienda wanashindwa kusema kwamba vinaitwaje kwa sababu vilikuwa vijaandikwa jina lolote, si Nike, si nini, si nini, umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba hebu tupe viatu vile vya Ali Choki.
Za
Yaani nilishayauza, nilishafanya hivi, yani mambo mengi kwa sababu saa nyingine unabadilisha, saa Saa ingine unasema kwamba ngoja kwanza, hili nalo hili linatumia sana mafuta, ngoja niliuze hili ninunue ambayo itakuwa kidogo economy ya mafuta. Kwa hiyo kitu kama hiko unaifanya kiasi kwamba basi baadaye unaweza ukajikuta hata kama una matatu ndani, lakini magari matatu hayasaidii.
Na okay, kweli.
Bora ubaki na moja dogo ambalo linaweza likakusaidia kwa namna fulani kuliko kuwa na mengi ambayo hayana msingi.
Okay, Ali Choki, nashukuru sana kwa kuwa na sisi kwenye 5 Gear.
Na mimi nashukuru sana.
Naomba nikupatie zawadi. Huu ni mpira kutoka Enence Auto wanaotoa magari kutoka Japani kuleta Tanzania. Na leo wanamzawadia Ali Choki mpira.
Sawa sawa. Asante sana. Asante sana.
Ataenda kucheza yeye, atawapa watoto, watacheza wajukuu.
Hii nitawapa timu yangu ya mtaani, maanake ziko timu za mtaani huko. Kwa hiyo timu za mtaani ukiwapelekea hii at least watafurahi sana. Kwa kweli watakuwa wameondokana na gharama ya kununua mpira.
Asante sana Enence.
Napenda kutoa shukrani sana kwa Enence. Nasema kwamba waendeleze hivyo hivyo.